Better without spending more money. Hivyo equation ya maisha mazuri iko, yani pesa ipo kwenye ndio critical part ya equation ya maisha mazuri. Sasa hivi mjomba wangu Kapufi, unawezaje kutengeneza maisha mazuri bila kuspendi pesa? Kwa mimi nasema kwamba PPP is the way to go. PPP is the solution. With the PPP you can develop projects beyond the budget envelope. Mnaweza mkafanya zaidi ya uwezo wenu wa kukopa na kodi. PPP. Deni linakuwa, three, deni linakuwa na maendeleo pia yanakuwa. Deni linakuwa na maendeleo yanakuwa. Kwa East Africa, Tanzania ndio the leading kwa afya ya uchumi according to Moody's and Fitch report. Sisi ndio tuna afya ya uchumi bora zaidi kuliko Kenya, hata kama uchumi wao ni mkubwa kuliko Tanzania, kwa mujibu wa the Global Credit Rating Agency ya Moody's na Fitch, hiyo ya mwaka jana na ya mwaka huu. Hata hivyo, ni ukweli kwamba deni linakuwa, lakini ukilinganisha na wenzetu, pressure kwao ni kubwa kuliko sisi. Kwa sisi tuna nafuu zaidi, sisi tuna nafuu zaidi. Uchumi unafunguka, business inaongezeka. Nilikuwa na share juzi pale na mtu mmoja kwamba jamani, pamoja na issue zote ambazo zinaweza kuwa around, hebu tuangalie ni trend ya biashara. Wakati rais wa awamu ya sita anaingia madarakani, volume ya biashara ya Tanzania kimataifa ilikuwa $17 billion mwezi wa tatu mwaka 2021. 2021 March, export na import ilikuwa $17 billion. Now kufikia mwezi wa nane mwaka huu imefika $31 billion. 84% increment. This means uchumi umefunguka. Ndio maana kufungua uchumi, uchumi ukifunguka maana yake ni biashara imefunguka. Lakini how do we grab opportunities za uchumi kufunguka? Ni hizo investment inabidi zijengwe kwa ajili ya ku explore hizo advantages za kiuchumi ambazo zinaletwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba walau niseme haya ni maneno ya ufunguzi.